Muishi vizuri katika ndoa zenu na muwathamini ambao mliokuwa nao na msambaze tabasamu kwenye ndoa zenu.
Ndio, tabasamu muhimu.
Sambaza tabasamu kwenye ndoa zenu, kwenye mahusiano yenu.
Mfanye
Mwanaume sambaza tabasamu kwa mkeo, na mke pia sambaza tabasamu kwa mume wako kwa kumpikia chakula kitamu na kizuri, afurahie, akishakula ale tena vizuri kabisa.
Ndio, ikiwa ni pamoja na sasampa. Nyumba yake hiyo ni Baitul Aman.
Na
Yani nyumba iwe ya amani. Akitoka anapotoka, aamini kwamba narudi nyumbani kwangu kuna utulivu.
Na vipigo ndio.
Asikute
Kuna vipigo ambavyo unapigwa ukalia, lakini pia ukafurahia ukampa hongera. Vipigo vile mashallah. Vile hamna vipi tena, mbona uchangii?
Si ndo nakusikiliza. Wewe si umesema umenipita mkali nani kwenye ndoa kwanza.
Kwenye wewe si unanishauri. Ndio, kwenye vipigo ambavyo unalia lakini unafurahia.
Okay.
Viendelee, sio mbaya. Vipigo vya furaha vinasemwa mpaka uwe na D mbili hapo ndio utaelewa.
Ya furaha ndio. Ndio nakuelewa.
Na vile vipigo vile vina maana sana kwenye ndoa. Vikikosekana
Vinakuja nani vilio vingine. Okay.
vipigo vile muhimu.
Ndio. Wewe si kontawa.
Muhimu sana.
Nakuelewa.
Vile muhimu sana.
Jamani zingatieni.
Ndio vipigo vya furaha.
Tabasamu, sambaza tabasamu ndani kwako. Acha ubabe.
Na wengine wamejaliwa.
Ubabe na ushamba. Kuna wengine washamba. Unamuonyesha mwanaume uromantic, unamuonyesha upendo.
Vipigo bwana.
Anasema hajazoea, ni ushamba.
Yaani vile unalia lakini unafurahi na unampa hongera, asante bwana.